Shoot.
Alafu hii ni gold tupu. Hamna mbao hapa.
Hamna mbao.
Hapa ni dhahabu tu.
Watu wanasema wewe uchukui makombe.
Ngoja wamalize. Na hili hapa ni nini? Hili hapa ni nini?
Waulize na hilo ni nini? Hilo ni nini?
Walisema nina gundu. Hili hapa ni nini? Watu wanavimba.
Sawa. Semaji la kafu. Semaji, mambo vipi?
Safi safi.
Uko vizuri?
Niko sawa sawa.
Huo ndio mwendo mpya kumbe. Hebu tuangalie mwendo mpya wa semaji. Huo ndio mwendo wa semaji. Semaji.
Mwendo wa ngao ya hisani. Wakina nani hao? Nimewanyosha leo. Nimewagonga goli tatu safi kabisa. Hamna kipa eh?
Mzungumzie Ally Salim.
Leo ameonyesha kazi. Daka penati tatu safi. Tena sio kupangua kama anabahatisha, anaidaka anaificha namna hii. Ana hatari yule Ally Salim.
Semaji, wakati mmefika kwenye mikwaju ya penalty, nini kilikuwa pale? Naona kwa muda ulikuwa unakaa kama dua unasoma vile.
Dua muhimu lazima mkumbuke Mungu, lakini mimi nilijua tu kwamba hawa wanasumbua mahakama, watafungwa tu, yani hukumu iko pale pale. Walikuwa wanatuchelewesha tu. Simba tulijua ya kwamba hii mechi tunakwenda kupata ushindi. Timu tuliyokuwa nayo, maandalizi tuliyofanya, morali na mzuka tuliokuwa nao, tulijua tungepata ushindi tu. Hata tungecheza mechi siku 4 tungepata ushindi tu. Na hii leo tumekwenda kupata ushindi ambao tumestahili. Tumechelewa lakini tumeupata. We are very happy. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji na benchi la ufundi pamoja na Ally Salim. Kazi kubwa amefanya. Ameonyesha ubora wa hali ya juu sana. Mechi iliyopita alidaka penalti moja, mechi ya leo anadaka penalti tatu. Ni ubora unaoongezeka kila siku kwa Ally Salim.
Nusu labda msemaji.
Unajitwa mtumba pale Kennedy Wilson Juma, wana wasiwasi gani? Bado hata angeumia Kennedy ama Shemalon, nje kuna Hussein Kazi. Wala hatuna mashaka Simba safari hii. Hata tukisikia ameumia nani, anayeingia ni chuma.
Tumeona leo umekula suti, ulijua kabisa kwamba unaenda kuvaa medali, maana kuna msemaji mwenzako amevaa jezi.
Jezi mimi mchezaji bwana wewe.
Hii ndio medali.
Mimi nilijua tu kwamba leo tungepata ushindi. Na ndio maana nikashona. Hii suti ni mpya. Labda umeiona mpya eh?
Tunaona ni mpya. Mpya kabisa.
Hii suti ni mpya. Lakini vile vile asubuhi nikajiandaa vizuri, nikaenda saluni, nikafanya massage ya kichwa, nikanyoa, nikapendeza, kwa sababu nilijua leo ni siku ya sikukuu, leo ni siku ya sherehe, ni siku ya mnyama kwenda kuchukua ngao ya hisani. Na nikafanya maandalizi yote. Sikuwa na wasiwasi na hii mechi hata kidogo. Hata dakika zilivyokuwa zinakwenda wala sikuwa na pressure, nilijua tu yule atakufa tu. Mwache endelee kusumbua mahakama, hukumu iko pale pale. Amejaa kwenye penati na tulitaka kumuonesha ubora wetu kwenye kila eneo. Mechi ya mwisho tulimfunga kwenye dakika 90 goli 2 safi. Mechi hii tumekuja kumfunga kwenye penati. Kwa hiyo huyu bwana hatuwezi popote. Kwenye dakika 90 hatuwezi, kwenye penati hatuwezi. We are Simba Sports Club. Na tulitaka kupata ubingwa wa ngao ya hisani ili tutengeneze mwanzo mzuri wa ligi. Lakini kama haitoshi, tulikuwa tunahitaji kurejesha ngao yetu. Mara mbili ambayo tumepoteza ngao, tumepoteza mbele ya bwana Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kumfunga hii leo turejeshe ngao. Tungechukua ngao kwa kumfunga Singida pengine au kumfunga nafasi ya tatu labda, isingenoga. Ilipendeza kumfunga Yanga ili tupate raha. Na tulisema wazi kwamba mechi iliyotuleta Tanga ni dhidi ya Yanga, na mmeona.
Ngamia yupo?
Ndio enda kumpanda sasa hapa sasa.
Ngamia.
Huku naimba naye.
Unaimbaje?
Ngamia wangu anifae jangwani. Swali jingine.
Semaji, kikosi hichi sasa baada ya mashindano yako kumalizika kimetoa taswira halisi ya kikosi cha Simba kwa msimu huu?
Kwa sasa tunashangilia kwanza. Masuala ya kikosi na taswira halisi baadaye. Sasa ni muda wa kula good time. Tunaenda kushangilia, baada hapo tutatoa taswira, tunaelekea kwenye msimu ujao.
Ulikuwa unauliza waondoke au wabaki?
Mimi washauri wangeondoka usiku huu huu. Wangeongozana. Mbele anakaa Yanga, nyuma anakaa Azam FC. Wanapepea.
Baada
Sisi tutaondoka asubuhi. Mchana kweupe, dunia nzima inatuona.
Paredi ipo ama paredi hamna?
Bado tukishayakusanya yote matatu. Tumeanza na hili naenda kuliweka.
Tukimaliza hapo tunachukua ligi kuu. Tukimaliza hapo tunachukua Azam Sports, afu ndo napiga paredi la kufa mtu.
Ushauri wako, penalti za Ally Salim wamtie kwenye documentary?
Ingependeza kijana mdogo kudaka penati tatu ni historia, haijawahi kutokea katika nchi yetu. Amedaka penati tatu Ally Salim. It's very important kuandika hiyo historia. Amedaka penati tatu na hajapangua tu, yani alikuwa anaifuata anaificha, anaifuata anaificha, anaifuata anaificha. Na kusema kweli tunampongeza golikipa, kocha wetu ama golikipa Daniel Cadena amembadilisha pakubwa Ally Salim. Mara ya mwisho Simba kwenda penati penati, Ally Salim aliruhusu mabao katika penati zote ambazo ilikuwa ni kwenye ligi ya mabingwa pale Casablanca dhidi ya Wydad. Lakini baada ya mechi iliyofuata ya penati penati ameweza kudaka penati moja. Leo amedaka penati tatu. Maana yake ni kwamba kama kuna mechi nyingine kesho itakwenda kwenye penati penati, Ally Salim atadaka penati zote tano kwa sababu ana improve kila siku. Na wakimwangalia Ally Salim nyuma yake tumemletea golikipa, kocha magolikipa mzuri Bwana Daniel Cadena. Amemboresha na amekuwa na confidence ya hali ya juu sana.
Ulimwambia nini Ally Salim kabla ya mchezo kuanza?
Hapana, mimi siongeagi na wachezaji kabla ya mchezo, ni kazi ya walimu. Mimi huwa nawapongeza tu baada ya kazi kumalizika.
Hii inakaa kwenye gari ama inaenda kukaa ndani?
Hii inaining'iniza kwenye mnyama pale. Afu imeandikwa winner.
Bwana, hebu tembea ule mwendo wako semaji wako.
Na hii ni gold tupu, labda kama mjui.
Ni dhahabu hiyo
Dhahabu tupu ya dhahabu tupu ya Bulyanhulu, no, Bulyanhulu.
kutoka Geita.
Dhahabu tupu. Bulyanhulu unapajua?
Ahmed, kwa mara nyingine Robertinho ameweza kuwakalisha watani. Hii inaweza kutosha kwamba Robertinho ndio dawa ya
Robertinho atawafunga Yanga mpaka siku anaondoka katika hii ardhi ya Tanzania.
Huko cha mwingine.
Hakuna mwinkocha yoyote ambaye anaweza akafurukuta mbele ya Robertinho. Robertinho ana password ya ndani kabisa ya kuwafunga Yanga. Yaani salama yao wamwombee Robertinho aondoke, lakini Robertinho atawafunga asubuhi, mchana na jioni.
Kocha Gamondi jana kwenye press alizungumza ya kwamba yeye hana pressure na dabi, kwa sababu kitu ambacho kinampa pressure zaidi labda mwanawe akose kula. Hii kwako wewe imekaaje na leo umepata ushindi?
Ya Gamondi aulizwe Gamondi.
Semaji, tunataka tuone mwendo wako baada ya kusema una gundu. Semaji. Mwendo wa semaji. Huyo semaji gundu sasa. Huko kwenye ngamia hapo. Hapo ndipo kwenye ngamia.
Naona kama nchi hainitoshi hivi.
Hapo ndipo kwenye ngamia hapo.
Naona nchi ndogo. Yaani kama Tanzania ingeongezwa upana hivi ili nitambe.
Unamaanisha nini mwendo huu semaji?
Mwendo ubingwa huo.
After party ipo, after party ipo.
Mimi siwezi kutembea kama niameza nafasi ya pili au nafasi ya tatu, mtu kama anaumwa, yani lazima nitembee kwa madaha.
Na mwendo wa ligi utakuwa huu.
Huo ndo hatari sana huo.
Je, huwa finali kabingwa?
Suti nilipania.
Umekuja na suti kweli kweli sema.
Na ningewaua. Washukuru Mungu penalty.